Mtu asiyekuwa na taa na mzazi wake ama mtu aliyekata ndugu. Kwa hiyo unatakiwa katika jumuiya hiyo haiwezi ikapata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutokana na hali hii, Uislamu unatufundisha kwamba ukiwa kuna mtu ambaye wewe umemfahamu kwamba yeye mtu huyo hana radhi na ndugu zake, amekata undugu, mtu huyu hana radhi na baba zake, haitakiwi ukajenga urafiki naye. Kwa hiyo mtu huyu ukae mbali naye.
أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم. وأيضا قال الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ya Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulikuwa hakuna haja ya kuondoka Waislamu mnapojiwa na mgeni, huenda katika uwepo wa mgeni ikawa ni sababu ya nyinyi kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni la kwanza. Lakini mimi ni kachumbali tu. Wallahi, kama pilau imeshapikwa, imeiva, mmekula, ilichobaki hapa ni kachumbali, na hakuna hutuba baada ya hutuba. Kilichokuwepo ni matangazo, lakini huenda akawa ni maelezo mazuri. Ndugu zangu, sidhani kama tumeielewa hutuba, na hii ndio asili yetu sisi Waislamu mara zote. Sidhani kama tumeielewa hii hutuba. Isije ikawa kumbe hutuba wewe hujaielewa, unasubiri Ijumaa nyingine tena uje kuielewa, kupata hutuba nyingine. Hutuba yako ukishatoka mlangoni basi ameishia humu. Wallahi hakuna linaloendelea. Huo ni msiba mkubwa tuliokuwa nao sisi Waislamu. Hapa shekhe au khatibu ameelezea hutuba kwa ufasaha mkubwa mno. Mimi nimekaa nimeelewa alichokuwa akizungumza. Nilikuja na mada yangu, mada yangu imevunjika hapa. Nilikuja na mada yangu ya swala, lakini mada yangu imevunjika hapa hapa. Naona sasa nichukue maelezo ya shekhe. Shekhe ameelezea vitu viwili, vitu vya msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Kwanza amezungumzia kuhusiana na social network, mahusiano ya kijamii, social network. Pili, amekuja kuzungumzia nani katika hutuba ya mwisho ya pili ile amekuja kuelezea ibada ya sala kwa ufupi. Lakini sasa alipoelezea ibada ya sala, lile ndilo lililokuwa lengo kubwa mno kwetu sisi. Kwa hiyo angalia kwanza ile ibada, mada yake ile ya pili ile, swala la pili ile ibada alivyoelezea. Nakupa hii habari ndogo tu. Tariku salati, mtu asiyesali. Tariku salati mamkutu ala ghairi ya mutu. Mtu asiyesali hafai hata kuzikwa kwenye makaburi pamoja na Waislamu. Hafai. Sababu tofauti yetu sisi iliyokuwepo ni sala tu. Wewe ukaja exclude, ukawa hutaki sala, wewe ni kafiri. Kwa hiyo wewe kama kafiri hufai hata kuzikwa katika makaburi ya Waislamu, hufai. Ndugu zangu, shekhe amezungumzia social network, amezungumzia mahusiano ya jamii, mahusiano ya kijamii. Tumeelewa na tumesikia alipokuwa akiongea, kulikuwa na mahusiano ya baba kwa mtoto anataka amfanyie nini, kulikuwa na mahusiano ya mtoto kwa baba yake alikuwa anataka amfanyie nini, kulikuwa na mahusiano ya mume kwa mke wake, kulikuwa na mahusiano ya mke kwa mume wake, kulikuwa na mahusiano ya mtu na jamii. Alivyozungumzia kuhusiana na mambo ya kiserikali, una bosi wako unatakiwa ufanye nini? Huo ndio Uislamu. Leo hii Waislamu wameuhairika, Waislamu ambao hawana kabisa, hawana kabisa.
Na hizo ndizo taratibu zinazozungumziwa za Kiislamu. Na ndio maana nimetanguliza aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum naran, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Wakuduha nnasu wal hijara, kuni zake ni watu pamoja na mawe. Alaiha, juu ya moto huo, malaika, kuna malaika ghiradhun shidadu, malaika wakali wenye nguvu, malaika ambao hawana sifa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, malaika ambao wanafanya yale yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo nyinyi hamhofu wa malaika, malaika ambao kuwaona ni adhabu iliyojitosheleza, uhofu wewe katika hali ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni majeshi ya Allah. Ukiwaangalia ni adhabu iliyojitosheleza kabla ya kuingia katika moto, shimo la moto wa Jahannam. Ila kuduha nnasu walhijara, yani hata mfano wake haufananishwi. Yani mfananisho mathalan, iko mfano kidogo sana, aragi inayochemshwa katika maji, aragi inayokuwa wewe maji yule ndio inakuwa moto wenyewe, lakini sasa haifanani tena namna hiyo. Inafanana kusema kwamba ile jiwe ndiyo baruti, wewe unapolishwa katika shimo la moto wa Jahannam, unakigusa ile ndio moto unapozidi kuongezeka zaidi. Huhofu kwa kuwa na social network nzuri. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alijua uwepo wake, alijua lengo la kuwepo kwake, na mtoto wake baada ya kuzaliwa alijua lengo la kuwepo kwake, na mke wake baada ya kuzaliwa alijua lengo la kuwepo kwake. Hali kadhalika wote walijua malengo yao. Je, nyinyi mnaijua malengo yenu? Nini malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaumba nyinyi kuja katika hii dunia? Malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yalikuwa ni nini? Au ni yapi malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, inawezekana Allah akuumbeni nyinyi kisha waache hivi hivi awache? Yaani mkaingia peponi kama bibi harusi na bwana hivi hivi? Au wewe unajisikiaje? Wewe tu ukawa na kijana wako baada ya kumzaa au ukamwambia akusaidie, hataki kukusaidia, mfanyie hivi, hata kufanya lolote, unadhani wewe utampenda huyo kijana wako? Au mtoto mwenyewe baba yake akiwa hamhudumii lolote, unadhani mtoto atampenda baba yake? La, kuna haki za mtoto kwa baba na haki za baba kwa mtoto. The same applies, haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume. Sheikh ameongea vizuri mno, tumemuelewa? Tumemuelewa? Kama hujamuelewa shekhe, manake wewe uko karibu na moto Jahannam. Uko karibu na moto Jahannam. Na ulie, ujute, umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, kwa nini mimi yanaongelea mambo ya dini hayaniingii hata kidogo, hayaniumi hata kidogo, kwa nini? Hizo ni ishara mbaya, ishara za kuwa karibu na moto Jahannam. Fana'udhu billahi min dhalika. Ya Rabbi, tunusuru na hali hiyo. Ukiona mtu maneno ya mwingii, basi huyo yuko karibu na shimo la moto wa Jahannam. Lakini ukamwona mtu analia maneno na yaelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jihesabie wewe uko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jihesabie uko karibu na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wangu, ewe mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, unamjua, unamfahamu mtu ambaye atakayeonja pepo? Mtume asema la, mimi mtu atakayeonja pepo simfahamu. Basi sikiliza, alimwambia kupitia Malaika Jibril alayhi salatu wasalam, mtu ambaye atakayeonja pepo ni yule mtu ambaye uliyembashiria mawaidha. Baada ya kumbashiria mawaidha akasikiliza, baada ya kusikiliza mawaidha akatafakari yale mawaidha, akamwingia akilini, akatafakari. Kule kutafakari kwake kukamwingia hofu. Ile hofu aliyokuwa naye, ile hofu kampelekea kutekeleza yale maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi huyu mbashirie pepo kutoka kwangu. Je, wewe unaogopa mawaidha Allah? Je, wewe unaogopa mawaidha Allah au unaona kama ni hadithi au hekaya za Abu Nuwasi? Au unamwona ushekhe anavyoelezea yake aliyotunga?
Au shehe akwambia habari za motoni, habari za akhera huko, ushehe vipi? Amechanganyikiwa, alishaenda huko amerudi. Maana tuelezea habari au uko katika namna hiyo, wewe umezani umejileta wewe mwenyewe? Hujajileta wewe mwenyewe, kuna aliyekuleta. Aliyekuleta ana lengo maalum, ana lengo maalum. Tena aliyekuleta amekusimanga, tena aliyekuleta amekwambia maneno mengi sana, amesema wewe si lolote si chochote kama muamudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si lolote si chochote, uwe na mali yako, uwe na magari yako, uwe na mashamba yako, uwe na kadha, si lolote si lolote. Unapata uthibitisho huu katika kuumbwa kwako. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfa fi qararin makinin akhir al-aya. Na kwa yakini tumemuumba mwanadamu kwa udongo, udongo ulionuka kutoka kwenye kona mbalimbali za dunia, udongo uliovunda ndio umeumbiwa wewe. Kisha tukamuumba mwanadamu kwa maji dhalili kabisa, maji ambayo ukiweka kwenye kiganja cha mkono utamani kuyaona, yananuka kwa muda huo huo, utamani kuyamwaga namna hii, lakini yaliyokwenda kwa spidi anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale maji tunahifadhi katika sehemu maalum, fi karari makin, miezi kadhaa. Wakati mwingine yale maji miezi 7 yanatoka njiti, mengine wakati mwingine miezi 9, lakini yale maji tukageuza kuwa pande la damu, kisha pande la damu tukageuza kuwa pande la nyama, kisha nyama tukaivika mifupa, kisha kabla ya kutoka kiumbe tukakusainisha mkataba kuja kuishi hapa duniani. Wengine wanasaini mkataba ndani ya tumbo la mama yao kwamba ya Rabbi, mimi sitaki dunia, mimi nataka nitoke mfu hali ya kuwa mfu. Wanatoka hali ya kuwa mfu, hawana habari ya dunia. Mimi na wewe hii leo tumesaini mkataba, hatujui tunakuja kuishi kwa muda wa maisha, muda gani. Ndio leo tupo mimi na wewe tuna survive. Hivi unajua thamani ya pumzi yako? Unajua thamani ya uwepo wako? Unajua thamani ya uhai wako? Kwa nini usijitambue thamani ya uhai wako? Tahadhari ya uhai kabla ya kufikwa na umauti. Aliyekuwa maiti aliyokwenda mbele za haki anatamani kuwa hai, lakini uhai hawezi akarejeshewa. Anatamani pale anapokuwa roho inapotoka, inapofika katika mitulinga mabega, anamwambia Allah, ya Rabbi, mimi sasa ndio niko sakratul mauti, naomba nirejeshe duniani nikatoe sadaka tu. Ya Rabbi, Allah atamwambia hata nikikupa muda urejeshe duniani ukatoe sadaka vilivyo duniani, ardhini na juu vyote nikakupa wewe ukatoe sadaka, wala haviwezi kukusaidia, ila hali tu umeukosea, umeacha kutoa sadaka kipindi cha uhai wako. Wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah aiakhirishi nafsi ya mja. Wakati ukifika, wakati ukitimia, safari ya kwenda akhera imeshafikia, hakuna no way out. Lazima utakwenda akhera, lazima utakwenda. Unaelewa wewe kama utakwenda akhera? Unaelewa wewe kama utaenda kuulizwa kwa yale uliyotanguliza kipindi cha uhai wako? Unaelewa wewe? Unaelewa? Kwa wakati ukifika, hauna mjadala. Kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Lazima ulijue, lazima ulijue. Wakati ukifika hauna mjadala, wewe ni kwenda safari ya akhera. Unaenda na zawadi gani? Unaenda na kipi ulichokitayarisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa yule ambaye aliyekuleta na alikuwa na malengo maalum, lengo lake la wewe kuumbwa kwako ni kufanza ibada, kufanza mambo mazuri, mambo yanayompendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo ibada kubwa ya sala. Mwenye kuiacha ibada ya sala, edha al-asri, edha dhuhuri, edha subuhi, edha magharibi, edha isha, jina lake linaandikwa katika milango ya moto. Whether you agree or you disagree, you should have to accept it. Ukatae usikatae, lazima ukubali. Jina lako linaandikwa katika mlango wa motoni. Mara ngapi jina lako limeandikwa katika mlango wa motoni? Utakuwa mgeni wa nani wewe? Leo hii unasema Mungu hayupo. Je, vipi ukienda kuonana naye kweli Mungu sasa yupo? Atakaponadi siku hiyo, al-yawma al-malkil mulki, hii leo mfalme ni nani? Marais wamekaa hapo, wafalme wamekaa hapo. Nani mfalme siku hiyo? Hakuna hata mmoja atakayesema neno lolote lile. Hakuna hata huyu mmoja. Yeye Allah ananadi siku hiyo. Lakini kwa upumbavu mkubwa zaidi, Upumbavu uliokuwa mkubwa zaidi, makafiri ambao leo hii wewe hutaki kusali unaitwa kafiri, watatamani hao makafiri kutoa udhuru katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye peke yake ananena katika viwanja hivyo. Anatamani makafiri kutaka kutoa udhuru, watoa udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atawaambiaje? Allah atawaambiaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ya ayyuhallazina kafaru, enyi ambao mliokufuru, la ta'tadhiru al-yawma inma tujzauna ma kuntum ta'malun. Hii leo sio siku ya nyinyi kutoka kutoa udhuru, hii leo ni siku ya malipo, mnalipa kwa yale mliotanguliza kipindi cha uhai wenu. Tahadhari ya uhai kabla ya kufikwa na umauti. Unaelewa umauti wewe? Ukitaka kujua thamani ya uhai, muulize aliyekufa, na huwezi ukamuuliza aliyekufa kwa sababu mahusiano kati ya mfu na huyo aliyekuwa hai hayapo, bali mahusiano ya mfu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapo, yanaendelea. Bali mahusiano ya mfu na aliyekuwa hai, huyu mfu anatambua yote yanayoendelea duniani, anawaambia na anatuambia sisi baada ya kuhadaika na hii dunia. Maana ndugu zangu, dunia ni tamu. Dunia, sikudanganyeni, dunia ni tamu. Na utamu wenyewe wa dunia, kwa sababu nyinyi mmepewa utashi na akili timamu, ndio unakuja pale kwenye Ar-Rahman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mneemeshaji. Wachawi wananeemeshwa, makafiri wananeemeshwa, waja wazuri wa Allah Subhanahu wananeemeshwa katika wazinifu wananeemeshwa, washirikina wananeemeshwa, kila yule aliyeumbwa na Allah ananeemeshwa katika Ar-Rahman. Ananeemeshwaje? Inaposhuka mvua, mvua kwa mwizi, inaposhuka mvua, mvua kwa mzinifu, inaposhuka mvua, mvua kwa shekhe. Hiyo ndio neema zenyewe. Kaja hata katika kulima, huyu shekhe anataka asipate, yule pale mzinifu akapata. Ni nini maana yake? Ni kufanya wewe huadaike tu na hii dunia basi. Hiyo tu basi. Leo hii unamcheka yule shekhe na nini bwana? Hana lolote, hana lolote, dhiki zimemjaa. Shekhe hajajawa na dhiki huyu. Amejawa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, amejawa na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana mushkili wa aina yoyote. Ar-Rahman. Unakuja pale sasa Rahim, Mwenyezi Mungu mteuzi siku ya Kiyama ndio atawateua wale ambao waliokuwa wakimtii yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataingia katika milki yake. Wewe uko katika nafasi gani? Na unaweza kujitambua na unaweza kujijua nafasi yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiiuliza nafsi yako kwa dakika 5, je, ulishawahi kuiuliza nafsi yako? Ulishawahi kusema na nafsi yako? Allah anatutambua sisi vilivyo. Anatambua sisi vilivyo. Angalieni tu wenyewe tunavyojidanganya. Anaangalieni wenyewe tunavyojidanganya. Tulivyokuwa pale ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulijizuia kwa yote. Yote tulijizuia. Kusengenya inni swaimun, kuzini inni swaimun, kufanya ubaya wa aina yote inni swaimun, mimi nimefunga siwezi kufanya ubaya. Wewe uliokuwa unaiogopa Ramadhani au ulikuwa unaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haya, Ramadhani imeondoka. Mbona mmerudi tena kule kule? Mlikuwa mkijaa msikitini, mbona leo hamjai? Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mkiogopa Ramadhani badala ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliokuwa wakiogopa Ramadhani, Ramadhani imeondoka, lakini wale walikuwa wakiogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hai daima, hafi, hakuzaa wala hakuzaliwa, yupo daima, anawasubiria nyinyi siku ya hisabu. Nyinyi matendo yenu hamumdanganyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnajidanganya nafsi yenu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, na katika watu wao wanasema, wa minan nasi, na katika watu man yaqulu, wanasema amanna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bil yawmil akhir, na siku ya mwisho tumeiamini. Wa ma hum bimu'minina, na hali ya kwao si wenye kuamini, wanataka kumdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hali hawamdanganyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wanazidanganya nafsi zao. Je, wewe unaidanganya nafsi yako hivi hivi aliyakuwa unajiona? Nafsi yenyewe na mwili ni vitu viwili tofauti. Ukitaka kutenda jambo, nafsi kitu kibaya, nafsi inakwambia acha, acha. Nafsi inakwambia acha. Nafsi inaona kuna macho haya kawaida na kuna macho ya nafsi. Macho ya moyo yanaona zaidi kuliko macho haya.
Macho haya ya nafsi yanaona na yanakwambia jibu lako, acha, acha, usifanye hivyo. Kwa nini unamkosea mzazi wako? Acha. Kwa nini unafanya uzinifu? Acha. Nafsi inaona nakwambia, lakini wewe hutaki muono wa nafsi, unataka muono wa macho yako. Unaingia katika dhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekukataza, ukadhani unamdanganya Allah, kumbe unaidanganya nafsi zako. Unaitambua wewe? Nafsi inakuwa baadaye inakuwa wapi? Inakuwa pembeni baada ya kutenda jambo baya. Mfano, umezini na wewe ulikuwa mtu muungwana hata nakufahamu. Baada ya kuzini sio angalia sasa umeshazini. Watu watakujua bwana. Angalia. Angalia umeshazini. Sasa itakuwaje? Ukamwona yule ambaye mtu aliyekuona ukaenda kumuua. Ulivyomuua sasa nafsi, angalia sasa umeshaua, na unajua hukumu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakisikia tu, wakikukamata watakuwa. What's the solution? Solution ni nini? Solution ni chukue kamba sasa, unajipangia mwenyewe, niende kujitungika nijiwe. Unahukumiwa na nafsi bila hata mtu kukuhukumu. Ukisikia mtu anajinyonga kule mapolini, amehukumiwa na nafsi yake. Tazama, ugomvi wa nafsi ni mbaya sana. Individual personal conflict. Afadhali uwe na ugomvi wa mtu na mtu kuliko kuwa na ugomvi wa nafsi, ni mbaya sana. Lakini nafsi ikifurahi, wallahi ikifurahi, utajisikia raha duniani, utajisikia raha, utasikia raha akhera, na Allah ataenda kukulipa. Unaona sema, hapa mimi huenda nikawa ni mtu wa peponi. Nafsi inaniambia, ninaangalia katika simu yangu ya leo niliamka toka asubuhi mpaka saa hizi, nimemkosea nini Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hili hapa lazima ujiulize kila siku iendayo kwa Mungu. Nimemkosea nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa sijamkosea lolote. Basi unaifurahia nafsi yako. Hata katika sadaka hizi ukitoa, unapoingiza mfukoni namna hii, unapotoa nafsi kwanza, kuna kitu toa, acha. Au ukitoa mfano shilingi 10,000, umetoka nje, ukamwona mwanamke ukampa shilingi 20,000, inafurahi mara moja, baada ya nimefanya kitu gani? Utaifurahia hii shilingi 10,000 uliyoitoa ni kubwa zaidi, kubwa zaidi kuliko ile uliompa yule kimada kule nje. Nafsi na kutumu, wewe mjinga sana. Umempa shilingi 10,000 kimada, badala ya kumpa shilingi 10,000 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni mjinga juu ya mjinga. Mali aliyokupa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuitoa mali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toa mali ipate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utakufikiria hayo, unadhani mali umeipata kwa ujanja wako. Kumbe mali hujaipata kwa ujanja wako, bali umeipata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mali na mambo haya mawili, huenda jambo la kwanza itangulia mali kuacha wewe maskini. Wangapi mnaona maskini walikuwa matajiri? Mali imetangulia, wanaibakeni historia tu. Mali hiyo bwana yule anaondoka alikuwa tajiri yule, leo ni kama mwendazimu, angalia hana lolote, mali imeshaondoka. Aidha uondoke wewe uiache mali, mali wenzako waitumie vibaya, wewe unaondoka na nini? Unaondoka na mali, uondoke na mali, unaondoka na sababu ya wewe zilizopelekea kuipata ile mali. Hata kule ndio unaenda kupambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kule unaenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unayafahamu ya mambo. Sisi tusizoee sana, yani yule shehe bwana amekuja ameongea bwana, ana haya, ana mahadithi kadha. Lazima tuelezane kuhusiana na maisha yetu ya kijamii. Social network yetu, ndio shehe alikuwa kitambaa, social network yetu ikoje? Ndio maana akasema hivi shehe, nafanya quotation ya maneno yake kwamba wewe ukimpenda mwenzako ndio mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyozidi kukupenda. Ukichukiana na mwenzako ndivyo makasiriko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyozidi kwa Mwenyezi Mungu kukasirikia. Mwenyezi Mungu wewe huwezi ukasimama hapa mbele ukamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadha wa kadha kadha wa kadha. Nani amemtukana Mungu? Amemwadhibu mpaka leo, anamsubiria. Dr. Su nani huyo nani Afanesele anamsubiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe unapomkosea mja wako, Allah anapata maghadhibiko makubwa mno. Angalia siri iliyokuwepo kwanza. Siri iliyokuwepo. Mfano, wewe umeua, lakini huenda hujaua na kusingizia tu, lakini kutokana na tabia yako, kwa jamaa watu wanakuja na kukukamata, wanakupeleka wapi? Polisi, mahabusu. Sasa mahabusu wasema kumatia Mang'ula. Wanakuja sasa hapa Mang'ula, hawaendi Dar es Salaam, hawaendi Mbeya, hawaendi Maenge, wanakuja jamaa, tumemkamata Abdalla, hebu tupeni tabia ya Abdalla ikoje?
Bwana afadhali. Abdalla ni mwizi, ni msengenyaji, bwana yule yule ndio aliamua, yule yule ndio aliamua yule binti. Haya, kwa maana hiyo wewe hakufungi hakimu, hawakufungi mapolisi, wanakufunga jamii uliyokuwa ukizunguka nayo, jamii ulikuwa ukiishi nayo. Wewe usipite tu bwana, angalia wewe mama nani fulani, mimi sasa msipendi ongea naye, sitaki. Ukiongea tu na mwanamke sema tayari unamtongoza mwanamke, unamtongoza tabia ilivyokuwa mbaya. Wewe kwa nini mwanamke wa mtu ongee naye masaa 20? Asalamu alaykum, habari za hapo jamaa, hamjambo, mshindaje, watoto wajambo. Salamu zote za nini na mke wa mtu? Salamu za nini zote? Na haiwezekani ati kukaa watu wawili jinsia tofauti yasipatikane mazungumzo ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Haiwezekani. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu kwanza amekataza kabisa. Mwanamke atavaa jalabibi, ametoka jumba, akikuona namna yeye matamanio tayari ameshaingia. Ukimdanganya tu mara moja anakubali. Wadhaifu mno, wadhaifu mno. Wewe maneno yote yale nini? Huko ndio kukaribia kwenye uzinifu, kukaribia zina ndo mambo hayo kukaribia zina. Na miongoni mwa vitu ambavyo Allah anavyovichukia kwa mwanadamu ni uzinifu, asikudanganye mtu. Na ndio maana katika makosa mazito Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaweka, jamani, kosa la uzinifu lile lina adhabu nzito sana. Mfano, akapatikana mtu amezini na mwanamke wa mtu au amezini na mwanaume wa mtu, adhabu yake ni nini? Na huyo ameoa ameolewa, achimbiwe shimo, apigwe mawe mpaka afe. Hivyo wewe katika adhabu hiyo, kama uchimbiwe shimo upigwe mawe mpaka ufe, kuna msamaha tena hapo? Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka adhabu hii? Kwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka adhabu hii? Kwa sababu kuna historia, historical background ya hawa waoaji, waoanaji. Utakuta hawa wameoana toka umri wa miaka 15, wamekwenda wametafuta mashamba, wamekwenda wamejenga majumba, wamekwenda wametafuta maekari na maekari na magari yao yako nje. Lakini mwanaume hawezi akavumilia akasikia tu mwanamke wangu kazini na fulani. Akisikia au akaona mwanamke wangu amezini na fulani, hapo hapo anafikiria taraka, kumwacha mwanamke. Hafikiri watoto wadogo walioacha, hafikiri mali, hafikiri magari, hafikiri kushima kwao. Hapa lazima mimi niachane na huyu mwanamke, ameshanifedhesha. Hasa adhabu yake Allah, makasiriko ya Mungu ni yapi? Haya watoto hawa wadogo wanakosa huduma. Hawa watoto wale walikuwa wanasoma international school, leo hawawezi kusoma tena, hasira za wazazi zimeenea. Mali sasa ndo hazitaeleweka tena. Haya kinachoendelea pale, huenda yule mwanaume akaja kufa kutokana na fikra ya yule mke wake, huenda alikuwa anampenda. Kutokana na wewe mpumbavu tu umeingiza pale katika dakika 5 tu wameitarifiana, umefanya wahitilafiane katika miaka yao miaka 70 walioishi katika dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Mwenyezi Mungu atakufurahia? Hawezi akakufurahia hata mara moja. Watoto leo wako machokoraa mitaani. Mnaelewa sababu za watoto kuwa machokoraa mitaani? Uliza, tafakari na jiulize, unaojiridhishe sababu zake ni nini? Miongoni mwa sababu ni hizo. Miongoni mwa sababu ni hizo, watu wengi wameacha ndio wameachana, matatizo yenyewe makubwa ndio hayo. Na yule aliyomzinia, yule aliyomzinia hata kuja kukusahau mpaka anaingia kaburini. Akikuona tu atafikiri yule mtu mbaya sana. Anaondoka zake, anasema ya Rabbi mfanyie wepesi. Kama mtu wa dini, ya Rabbi mfanyie wepesi. Basi utafanyaje? Lakini ikapatikana wewe ukamsamehe mke wako, kamsamehe kutoka kwenye uzinifu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuongezea juu ya kukuongezea na ataenda kukulipa yaliyokuwa mazuri. Ukamwacha, huna dhambi. Nini sasa hukumu yake? Wewe umeenda kumzini mke mwenzako, hukumu yake ni nini? Uchukue shoka, panga, si nini, umpelekee Bwana Saidi, samahani mwenzako nimezini na mkeo. Sasa huyu kama unaona atakuwa sawa sawa yuko vizuri, anasema bwana nimekusamehe. Lakini nadhani atafurahia huyu? Anaweza kukuua na ukajua kwamba hii hali nikienda kule nikimpelekea jamaa ataniua. Ukienda kuwa utakuwa umekufa nje ya mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa umekufa nje ya toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hukumu ilivyokuwa nzito hiyo. La msingi ni nini? La msingi sasa ufanye fidia, utafute sadaka, umfikirie yule na ulie, ujute kwa yale uliyomtendea.
Ya Rabbi, mimi sitorudia tena. Sio hizi toba za ajabu ajabu, thumma amanu thumma kafaru. Leo unaonja kidogo, kesho Allahu akbar. Leo unaonja kidogo. Toba ya namna hiyo hakuna. Ya ayyuhallazina amanu, enyi ambao mlioamini, tubu ila Allah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba nasuha, toba ya haki, ya majuto, mkijuta kwa yale mliyotenda na kuahidi kwamba ya Rabbi sintorejea tena. Unajua mtu anapotubia. Waulizeni mashehe, msifanye toba za ajabu ajabu, toba za ujanja ujanja hakuna. Unafanya uzinifu kidogo, unakuja msikitini. Unafanya uzinifu kidogo, unakuja msikitini. Nitawaambia shehe, nitawaambia kidogo katika Surat al-Fatiha, maana yake ni what's the connotation which is brought when recited this ayah, Surat al-Fatiha. Maana gani inayopatikana kwa Surat al-Fatiha hii kutokana na mambo anayotenda. Sasa wewe ukifanya ubaya unarudi msikitini, unaenda jamani, hata kuna mwandishi mmoja wa kitabu alisema hivi, alikuwa anaelezea usafi wa swala. Usafi wa swala. Akasema katika usafi wa swala kuna usafi wa aina hizi mbili. Kuna ataharatul maanawia, ataharatul hisia. Kuna usafi wa moyo ambao usafi wa moyo unatokana na wewe kuacha ushirikina, kuacha uzinifu, kuacha usengenyaji, kuacha kadha kadha, husuda, kuoneana msikitini. Hii leo watu humu wanasali wanaoneana fitina, watu wanaosali wanaoneana majungu, watu wanaosali wanaoneana kadha kadha. Hii ibada ya aina gani? Ibada hii ya sala ni ibada ya aina gani? Ataharatul maanawia watu wameacha, wanaenda taharatul hisia. Wakishaona nani wanaenda kutawaza na nini. Hakuna vitu vya ibada nani, vitu vya namna hiyo. Kwanza usafi, ibada ya sala inaanza hapa, taharatul maanawia. Twahara nini? Usafi wa moyo inaangalia, angalia nafsi yako, je, ikoje? Umeshasimama hapa katika swala yako, hapa umeshasimama. Shekhe anapoambia anasema simamisheni safa zetu vizuri, hakika kunyoka kwa safa zenu ndio kutimia kwa sababu ndio kutimia kwa nini? Kwa swala yenu. Wewe unadhani ingekuwa maneno haya na maana hiyo, hivyo wanajeshi siongeenda peponi? Wanajeshi siongeenda peponi. Fidel Castro alikuwa akinyosha mstari mpaka na bastola, unakaa namna safi kabisa. Safi kabisa. Wewe kwa maneno haya tu simamisheni safa zenu, vidole vigusane namna hii ndio mwende peponi. La, kuna maana yake. Yaani anazungumzia usafi wa nafsi wa moyo. Ukoje usafi wa nafsi ya moyo? That's a connotation which is brought. Hii ndio maana inayopatikana hapo. Usafi wa moyo. Wewe una uzinifu pale, umetoka ushirikina, uende peponi kwa hali ya namna hiyo? La, haiwezekani. Lakini inshallah Sheikh anakuja kuwakomota. Simama hapo. Uswali kadha kadha kadha. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nakushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana wa viumbe vyote. Ni kweli kama nafsi yako vizuri, ni kweli namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli Allah anapokea ibada yako. Ni kweli huyu ananishukuru mimi, anaangalia nafsi. Arrahmanir Rahim. Ewe ndiyo mwingi wa rehema, ewe ndiyo mwingi wa ukarimu. Unajua rehema ngapi Allah Subhanahu wa Ta'ala zikujalia? Unajua rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Maliki yaumiddin. Ya Rabbi, wewe ndiyo mfalme siku ya malipo. Tunabakia hapo sasa. Maliki yaumiddin. Huyu shekhe ananena. Wewe Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika wewe ndiyo mfalme siku ya malipo. Mfalme siku ya malipo sawa. Naomba kanilipe kwa zina niliyotenda. Naomba kanilipe kwa uzinifu niliotenda. Naomba kanilipe kwa uchawi niliotenda. Naomba kanilipe kwa usengenyaji niliotenda. Maliki yaumiddin. Ya Rabbi, wewe ndio mfalme siku ya malipo. Huo muda uliotoka asubuhi kule kuja hapa msikitini umetenda mambo gani? Maliki yaumiddin. Umeshakugombana na watu bana. Ya Rabbi, wewe ndio mfalme siku ya malipo. Naomba kanilipe kwa ugomvi niliotenda. Umetoka kwenye uzinifu pale. Maliki yaumiddin. Ya Rabbi, wewe ndio mfalme siku ya malipo, naomba kanipe uzinifu niliotenda. That's a connotation inayopatikana hapa. Unatenda mambo pasi na wewe kujua. Unajifunga wewe mwenyewe bila wewe mwenyewe kujijua. Unaendelea mbele. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ewe tu ndiye tunayekuabudu. Ni kweli wewe unamwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa iyyaka nasta'in. Ewe tu ndiye tunakuomba msaada. Hivi ni kweli huyu unayemwomba msaada aliyekuwa anamcheza shetani anakujua? Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah anajua mambo yenu yote. Ni kweli wewe msihizani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umdanganye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu atakupa msaada, huyu atakupa msaada huyu unayemdanganya. Baba yako hajakuwa na kulea, unamdanganya, na hajakuwa anajua unamdanganya, Huna adabu. Hata ikiwa kama mzazi wako anafanya hivyo, je, vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Habari yake si nzito, habari yake ni ndefu. Lakini Allah ana mapenzi makubwa sana na wanadamu. Ana mapenzi makubwa sana na wanadamu. Wanadamu wakiamua kubadilika, Allah anawabadilisha. Wanadamu wasipotaka kubadilika, Allah hawezi kuwabadilisha wanadamu hata mara moja. Allah anaangalia nia, kula amali biniyati. Kila jambo linakwenda na nia. Nia yako wewe ni nini? Hata nikawauliza ni hivyo, nia yako ni nini? Kwa kama nia yako kutaka pepo, haya ni mambo ya peponi. Unayoyatenda haya ni mambo ya peponi. That's a connotation inayopatikana. Ihdina siratal mustaqim. Ya Rabbi, tuongoze katika njia iliyonyoka. La, haya mambo unayotenda ya uzinifu na njia iliyonyoka hiyo. Na njia iliyonyoka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ulioneemesha. Allah, wale walioneemesha, mfano kina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengineo, walifanya mambo kama yako, uchawi, uzinifu, usengenyaji, kadha kadha, walifanya hivyo. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Unaendelea tena, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usitupeleke katika njia ya wale walioghadhibikiwa. Wale walioghadhibikiwa, mfano Firauni, sio alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mbona umemkosea Allah? Kwa nini asikuongeze katika njia kule ya watu walioghadhibikiwa? Na wewe lazima ughadhibikiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbona unakwenda kinyume na maagizo ya Allah? Unasema vingine, unatenda vingine. Ndani yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilugha, watu waliosoma lugha. Sawa? Allah angeshinda kusema iyyaka naabudu, baada ya kusema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Akushinda kusema iyyaka naabudu wa nasta'in. Hakushinda kusema, lakini angesema hivi kungekuwa na maana nyingine tena. Watu wangejitendea wanayojua wao. Iyyaka naabudu, wewe tu, that's two. Ina maana kubwa sana. Yaani hakuna mwingine yeyote anayeabudiwa ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huo ndio ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii adhana inapigwa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa. Muislamu mzima anadunda mziki pale. Huyo kweli anajua ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huyo anajua ukubwa wa Allah? Hajui ukubwa wa Allah. Na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anamsubiri aweze kumuondoa, ahadi inabakia pale pale, anamsubiri ili akapambane naye siku ya Kiyama. Na mwanadamu huwezi kupambana na Allah isipokuwa wewe ndiyo unatafuta matatizo ya Mwenyezi Mungu kwa Allah Subhanahu. Hivyo kwa nini tusibadilike? Kwa nini tusibadilike wakati ndio huu? Ndugu zangu, uhai ni fursa. Uhai ni fursa. Ukifikwa na umauti huwezi tena ukatenda mema, huwezi tena. Watakuja mashehe, mtadanganyana, isome Qur'ani sijui hitima 10, 20, 30, haziwezi kukusaidia kamwe. Ilo zako unatenda yale, wewe tupe hela yako, sisi tule tuondoke zetu. Thawabu zote zinakuja kwetu. Ukakataa kufanya mazuri kipindi cha uhai wako, eti Qur'ani haiwezi kukusaidia. Qur'ani inakusaidia tu pale unapokuwa na nini? Sakatul mauti. Wakisoma surati Yasin ukatamka tu ile, wakisoma nani ile kalima ile ya la ilaha illallah, ukitamka tu basi wewe ni mtu wa peponi. Lakini umeshindwa hata kutamka kalima ile, then upate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamwe haiwezi. Mwenyezi Mungu wale aliowapotoa mwanadamu huwezi kuwarudisha, ila wale kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda, aliyowapenda, wanajikurubisha wala hajakuwa wanafanya uzinifu, wanajikurubisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa katika namna hiyo, japokuwa Allah hapendi, itafika mahala Allah atakutoa kwenye giza, atakuingiza kwenye toa yake. Hii leo watu hawana habari hata ya kusali. Mimi mzinifu, utakufa na uzinifu wako. Mimi mshirikina, utakufa na ushirikina wako. Njoo katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda katika maneno yale yaliyotolewa, maelezo yaliyotolewa yakawa ni sababu kwako kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii watu hawana habari ya kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu kusikiliza muziki, kusikiliza mambo ya kidunia ambayo hayawasaidii yoyote. Atambua akhera na kusubiri, kaburi na kusubiri, tena adhabu za kaburi zinakusubiri. Una ufahamu, utambui, utafakari kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kitu gani, anakataza nini. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an, dhalika alkitabu, hiki ni kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni mwongozo kwa watu wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, wewe usipomwogopa Saidia, umekuwa excluded wewe mwenyewe bila mwenyewe kujijua, umejitoa mwenyewe katika toa ya Allah. Dhalika alkitabu, hiki ni kitabu, la raiba fi huda almuttaqin, ni mwongozo kwa kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa watu wanaogopa Allah. Je, wala wasiomuogopa Allah, hiki sio kitabu chao, hiki sio mwongozo wao, bali wao wanakwenda kama bendera ifuata upepo. Usikubali kwa bendera ufuata upepo, ujue maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio itakuwa salama yako. Ndugu zangu, mimi nisiongee sana. Maneno ya kuongea ni mazuri, yako mengi, ya kuongea ni mengi. Ni sio kama shekhe mmoja akawa yeye, japo kabla kuzungumza hilo hapo nje na habari nzuri tu, mkitoka tutaziona. Lakini sio kama yule shekhe mmoja alikuwa amekaa ameongea sana. Baada ya kuongea na kuongea, kumbe kuongea kwake kulikuwa na shekhe wangu mtu nje wa Allah amekaa mbele, amekanyaga kamkeka. Hasa huyo kijana alikuwa analia sana, akamuuliza, watu walikuwa wanatoka kule, kila mmoja kule, mmoja kule, mmoja kule, mmoja kule, hata kafika mahali huyu kijana bado alikuwa analia. Akamuuliza baada ya watu kwisha wote sana, hofia watu wasibakie na peke yake. Akauliza kijana, hebu niambie, kipi kilichokuwa kinakuuliza wewe? Niambie. Yule kijana akamwambia shehe, mimi kilicho kinaniliza sio mawaidha yako, mawaidha yako ilikuwa nilizi kabisa, yanilizi, isipokuwa shekhe, umekanyaga mkeka wangu, kirago changu, unanichelewesha mimi kwenda nyumbani. Kwa hiyo nahofia nyinyi kuwachelewesha kuelekea nyumbani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni moja ya jambo ambalo linaloweza likajulisha kwamba wewe ni jeuri mwasi. Kwa hiyo katika taratibu za Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haibariki jumuiya, haibariki jamii, jumuiya yoyote, katika jumuiya yoyote ambayo yumo katika jumuiya hiyo mtu ambaye aliyekata udugu, mtu ambaye labda amefikia kuja kusema wewe si mzazi wangu, ama anayekashifiana na mzazi wake, mtu asiyekuwa na taa na mzazi wake, ama mtu aliyekata udugu. Kwa hiyo unatakiwa katika jumuiya hiyo haiwezi ikapata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutokana na hali hii, Uislamu unatufundisha kwamba ukiwa kuna mtu ambaye wewe umemfahamu kwamba yeye mtu huyo hana radhi na ndugu zake, amekata undugu, mtu huyu hana radhi na baba zake, haitakiwi ukajenga urafiki naye. Kwa hiyo mtu huyu ukae mbali naye. Kwa hiyo kama ni jumuiya yoyote mkamkuta mtu ambaye wa aina hii asiyekuwa na radhi na ndugu zake na wazazi wake, huyu mtu mnabidi mumtoe katika jumuiya yenu, awe mbali na nyie, kwa sababu ana laana, na laana hii inaweza ikakuambukizeni na nyie. Kwa hiyo mtu huyu hafai katika umma wa Kiislamu, mtu ambaye hana radhi na wazazi wake, anayekata undugu na ndugu zake. Ukimalizia katika khutba ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, ayyul a'malu ahabbu ila Allah, ni yapi matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyapenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kwamba ni mtu kuswali swala lakini inayoswaliwa kwa wakati wake. Sahaba wakauliza, thumma ayu, kisha kitu gani tena? Wakaambiwa birru lwalidaini, kuwafanyia wema wazazi wao. Hili ndilo ambalo swala katika swala la kwanza. Baada ya kuswali swala tano, jambo jingine ambalo lililokuwa kubwa ni watu kuwafanyia wema wazazi wao wawili. Ibadallah, qala Allah ta'ala, fa idha qara'a al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitani rajim. Na wana na Ismail akawa anamheshimu sana baba yao. Ndugu zangu Waislamu, katika hilo vile vile tufahamu kwamba Radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo pamoja na radhi za mzazi. Kwa hiyo kwa sababu radhi ya mzazi ipo kwa vile vile na chuki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo na chuki vile vile za mzazi. Kwa hiyo ukimchukiza Mwenyezi Mungu, kumchukiza mzazi wako, umemchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile ukiwafurahisha wazazi wako, umemfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika umma wa Kiislamu umekatazwa kwamba usimdharau mzazi wako, hata kama wazazi wako hao wakawa si Waislamu. Lakini hata kama mzazi wako akawa amekosea, unatakiwa umuhusie, lakini umuhusie kwa heshima, kama tunavyomuona Nabiullahi Ibrahima alayhi salatu wassalam. Baba yake anakuwa anafanya kosa kubwa la kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anazungumza na baba yake, alizungumza naye kwa heshima. Kwa hiyo haya tunayoyaona katika Qur'ani, katika visa vyote tunavyoviona, si kwamba vimewekwa tu ili vitabu vijae, ni kwamba na sisi tuwe tunaweza tuyatumie ili tupate baraka katika maisha yetu ya dunia na akhera. Kwa hiyo kama unamuhusia mzazi wako, unatakiwa umuhusie kwa heshima. Wasipokubali juu ya usia wako katika aidha katika mambo ya dini ama katika mambo mengine, unachotakiwa wewe ni kuwaombea dua na kuzidi kuwaheshimu na kuwatii ni katika takwa. Ujue kwamba katika kuwatii wazazi ni katika takwa, yani ni katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika moja ya heshima ya wazazi, usije ukakataa chakula chao wakikukaribisha, kama wakiwa wazazi hao utakapowakatalia chakula chao watakasirika. Labda wewe unajiona umekuwa mtu wa juu sana na wao wamepika vyakula vyao jinsi wanavyopika, basi ukaja ukakataa. Hii sio katika heshima ya kuwaheshimu wazazi. Ufahamu kwamba ndugu yangu mtukufu Muislamu, pepo yako iko chini ya nyayo zao. Pepo yako wewe Muislamu iko chini ya nyayo zao. Akauliza mwanamke mmoja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni muheshimu nani zaidi? Akaambiwa anza kumheshimu mume wako. Akasema kisha nani? Akaambiwa muheshimu mama yako. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa kwanza umuheshimu mume wako heshima zote, alafu utakwenda kumheshimu mama yako. Katika hadithi inayopokelewa na Anas bin Malik amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man sarrahu, mtu yoyote ambaye anayetaka ayabsuta alaihi rizqahu, kwamba akunjuliwe riziki yake, anayetaka kwamba riziki yake iwe imekunjuliwa, au yasafi atharihi, ama azidishiwe umri wake, falyusillu rahim, kwamba awe anaunga undugu. Katika kuunga undugu ni kukaa vizuri na wazazi, kuwaheshimu wazazi wako, lakini vile vile kuwaheshimu, usije ukakata undugu katika jamaa, katika kizazi chako. Hapo Mwenyezi Mungu anasema kwamba unaweza ukazidishiwa umri na vile vile kukunjuliwa riziki zako, kwa sababu muda hautoshi. Watu wanaweza wakauliza kwamba inakuwaje kuzidishiwa umri wakati tumeshaambiwa kwamba mtu muda wake ukishafika hauongezwi? Ni kwamba yawezekana ikawa Mwenyezi Mungu yeye kwanza ni mjuzi wa kila jambo, lakini anawezekana ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwako jambo ambalo mwingine angelitafuta kwa miaka 10 katika kulipata kwake.
Wewe ambaye una taa ya wazazi, unaunga undugu, Mwenyezi Mungu akalijalia ukalipata wewe kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo anakurahisishia maisha yako, jambo ambalo watu wangelitafuta, mtu angelihangaikia kahangaika kwa miaka 20 30, wewe Mwenyezi Mungu akakujalia ukalipata kwa mwaka mmoja. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii.